Yes, hello guys. Hello watu wangu fans. Hey, we top shotter, top shotter hapo. Ulisema hapo ni mbwekse. Lakini wacha tu niseme nyinyi pia fans. Mnapenda vita. Yaani pale tu naona ni weka mawe, weka mawe, weka mawe. Wewe unapenda vita hivi actually. Okay. Kwa mimi wenyu boy mdogo Ndolo mwenyewe, I'm back again. Na sasa nilionelea ni heri tukae hivyo, afadhali tutafute mlengo ingine sasa. Sasa ile mlengo nataka tuanzishe, nataka itoke kwako wewe fan, na pia uamuzi, yani in short, nataka uamuzi itoke kwako, manake ule mlengo niliona ni mlengo ambao hautaweza kutusaidia na hautaweza kusaidia hata wengine, na kulingana na wanatutazama ni kama kugawanyisha fans, ni kugawanyisha watu badala ya kuwaleta pamoja. Manake sasa pale ukiweza kutazama for real, ni kama mimi niko na mafans wangu nimejitengea, ule mwingine wake, ule mwingine wake, what if wote wako pamoja na wasubscribe kwa channel zote tu, kwa sababu hiyo ni chuki tu. That's why unapatanga sometimes unapata uko na views like 20K, which means kuna watu ambao wana view but they cannot subscribe your channel. What does that mean? They can view for 20K viewers, but ukiangalia subscriptions za channels fulani including mine ziko chini sana. Hiyo inamaanisha kuna watu wanga wana view lakini hawezi kupatia subscription. Why? Ni kwa sababu tumetawanya mafans kulingana na hizi vita ambazo tunaendeleza. That's why mimi nikaona hakuna mtu hajai kosa ama mwingine akakosea mwingine. Pia mimi nimewahi kosewa na nimewahi koseana. Nikaona wacha nisimamishe hiyo, we make peace at least, badala ya kutengeneza chuki. Halo, badala ya kutengeneza chuki na vita zingine ambazo hazitakuja kusaidia. Sasa ile mlengo nataka unisaidie tuanzishe. Hiyo sasa ndio nataka useme weka mawe, na ukiweza unasema top shotter ama boy mdogo all the way. Sasa hapa nataka tufanye hivi, kuna jambo lolote lile ambalo ungeweza kuja nalo la kuwezesha kumaliza hii vita, tuache kugawanisha watu. Hiyo ndio ile mlengo nataka tuanzishe. Na ungetaka tuanzishe na nani kumkomesha? Ungetaka tuanze na kukomesha nani na kwa njia gani ya utaratibu? Jambo lingine, tunaweza anzisha aje jambo ambalo linaweza fanya mtu aweze kumind his or her own business bila kushughulika na mtu mwingine? Because yenyewe niliangalia hiyo kitu only 2 days kulikuwa kumewaka, tumeharibiana maneno mingi, fans wamenipigia simu, nikaona wafurahii hili jambo, although wengi wenyu mnapenda vita, yaani tu mnasema weka mawe, eh? Kazi yenu ni kusema tu weka mawe, weka mawe, lakini nami nakuanga mtu mwingine tofauti sana. Siendangi mbali sana bila kuwaza mimi mwenyewe, bila kuhitaji usaidizi wa mtu kwanza. Nifikirie either jambo ambalo naendelesha ni njema ama ni mbovu. So kwa akili yangu ama kwa roho yangu nikaangalia nikaona, okay, ni kweli unaweza hata pigana hizi vita na ukuwe mshindi wa kupiga mtu na maovu maovu na isikike na watu washangilie, but what next? Ni chuki tu. Sasa hapo ndio nilikuja kugundua mafans waligawanyika, mafans wamegawanyika. Manake hata sisi ma YouTubers ni kama hatujakaa chini ama wengi wetu hawajakaa chini mtu aweze kuangalia kwa nini kuna hii group ina side na mimi, ina fight na yule. Kwa nini kuna ile group ina fight, inasimama ina side na yule inani fight? Kwa nini kuna group ingine ina side na wale watu ina fight na watu wengine? So hiyo sio kitu muhimu. Mimi ningependa tu pali kitu ilianzia tukiwa pamoja hivi, na mtu aendeleze vitu zake, irudi tu vile ilikuwa.
Wewe kuwa fan yangu, usione shida kuwatch kitu ambayo imewekwa kwa mtu mwingine, na usicomment negative kwake tafadhali. Usicomment negative ama matusi hapo tafadhali, because unaweza shangaa sana hivi karibuni naweza hitaji mtu ama anihitaji, ikuwe tulitengeneza chuki, ikuwe kazi ngumu kwenda kumuongelesha ndio tuweze kusaidiana jambo ambalo liko mbele ya ama uzito ulioko mgongo yake ama kwa bega yake. So kitu ya muhimu hapa ni munisaidie vile hapa tutaunganisha na tunaanza na kuattack nani, na sio kumuattack kwa njia ya vita, kwa utaratibu. Nyinyi fans najua mnaweza mkaamua ati saa hii tunaelekea, kwa mfano niseme na mimi kama kwa mfano tuseme vita imeendelea, kwa mfano mseme saa hii sisi wote bila kuchagua uwanga una watch wapi ama wapi, muamue tu tunaelekea Ndolo saa hii, tumkomeshe hadi aachane na ile kitu anafanya, afanye vitu zake. Alafu Ndolo akishatii, next tunakomesha fulani juu nayo vita ya muda mrefu uanga hapo kunaonyeshana kashida fulani. Tafadhalini, kwangu mimi vile naona, si kwako wewe, mimi kwangu hiyo vita ya muda mrefu sitaji ni nani na sitaji watu kwa majina juu sitaki ati mambo kama grudges, because maybe mtu anaweza overstand ama kuwe na ile misunderstanding, but wacha sasa tuache kuweka mawe kwa vita ambazo zinaendelea, tuweke mawe kuelekea watu, kuwa attack, kumkomesha na kumwambia aweze kushirikiana na wale wengine, hata kama ni mimi tu, hata kama ni mimi. And that is why niliangalia nikaona it makes sense surely. Au nikaangalia tu wale watu wanatuwatch, nyinyi ndio tumefanya to grow and then tumewagawanya. Na kusema kweli ni kujitolea tu kushika simu yako hivi usubscribe na unotify for real. Hiyo ni kujitolea kubwa, kwa sababu simu ni yako na data unatumia zako, ama wifi ni yako, ni wewe unalipia pale una watch ukiwa. So mimi ningeomba hivi, hii vita fans, sasa nataka fans, wachana YouTubers, fans mkuja nyinyi wote pamoja, muagree kitu moja, tunaanza na fulani, sio vita ama kumtupa ama kusubscribe. Mwambie please stop this war, wacha ifike hapo, imeenda sana, ndio tuweze kurudi vile tuliko. Unafikiri nani anaweza chukia kuwa kwa subscribed na nyinyi wote? Hakuna mtu anaweza chukia, si wote tunaweza taka. Nani anaweza chukia kuwachiwa na watu wengi akiweka video ama akileta maagizo fulani ama maongeo ambao at least inaleta bidii? So pale nataka tuweke mawe na nyinyi ndio mta decide. Tafadhali hapo sasa ndio nataka tuelekee, weka mawe, lakini si weka mawe cha kuattack mtu na matusi ama nini, kusimamisha hizi vita ambazo zinaendelea YouTube. Kama ni mimi Ndolo, ni mind my own business, na at least kuwe na njia mzuri. Najua kati yenu nyinyi mafans kuna watu ambao umekula book kabisa. Kuna matop shot hapo, najua umekula book kabisa, mnasomanga ujinga yetu mkiwa hapo. Mnaweza tu tengeneza ka group yenu hapo ya kuwa mnatu attack, mnatuambia you should stop this, wengine you should stop this, alafu uanze kuleta watu pamoja, because now where we are heading to inakaa YouTube inaenda kupoteza taste for real, for real. Na mimi kwanza, mimi kwangu mimi nikiimagine pali mlianziana na mimi ni mbali ndio ifike pali nimefika, ndio ifike pale nimefika, mkiniwatch, mmenisubscribe, wanga mna watch video nini na nini na nini, but let us not choose violence, wacha tu choose peace tafadhali, cause ni kama sasa vile tu nimekuambia, YouTube itapoteza mwelekeo, itapoteza taste, Itafanya watu waone sasa YouTube ni kitu sasa, zile mambo zinaendelea huko si ya kusaidia wale wengine wanakuja wanatamani kuwa YouTubers, na sisi hatutaishi kuwa YouTube, kusema kweli. Wale wameishi sana kwa YouTube ni vizuri, lakini hatutaishi hapa. Kuna wengine wana grow na hizi platform wanafaa wazitumie kwa njia ambayo itawasaidia kusema kweli, lakini ikifika pale tumefika, kusema kweli, okay, mimi ni vizuri niliondokea, lakini ikiendelea hivyo, I'm very sure tutafanya hata wale wengine wanatamani ama wakisikia YouTube ni kitu gani, wanaona hata hawezi taka. Na kusema kweli, kwa hawa ambao wako nyuma yetu wana grow, tunafaa kuwa role models kwao. Juu anaweza kosa kuajiriwa pahali, lakini yeye jitengeneze employment yake pale, kutangaza vitu zake ama bidhaa ama skills zake na mambo zingine tofauti. But tunaweza fanya wakose kutamani na kuwavunja moyo na YouTube ikue tasteless. So hata mwenye ananufaika nayo YouTube ikue sasa, hakuna mtu anaweza tamani. So mimi nikiwa kama Ndolo niliamua tuwe na mlengo ya amani, lakini nyinyi fans, anyway, pale nyinyi niliona ni watu mnapenda vita sana, mnapenda vita sana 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 sana. Yaani pale niliangalia tu kwa comments nikaona nyinyi mnasema tu weka mawe, weka mawe, kanyanga kabisa, eh? Why? Yaani hamuna huruma. Yaani mngetaka tu tupigane tupigane, weka mawe. Okay, for now mimi nikiwa boy mdogo top shotter right now, nataka kuwa top shotter wa kuleta amani na kumaliza vita ambazo zinaendelea kwa YouTube. Otherwise, ukiwa na idea, come up na your idea, tunaweza share, but isiwe sasa ya hizi mambo, because hata wewe kuna kitu sasa utaendelea kuwatch hapo kwa YouTube. Ikuwe sasa vile uanga unaingia kila siku kuangalia Ndolo anasema nini, ule mwingine anasema nini. Ukiendelea kuwatch vitu moja for long, vitu ambazo zina bore, ambazo hazisaidii, kuna siku utarauka asubuhi useme, "Ah, zile vitu zao tu wamezoea matusi huko na vita." So hiyo imeenda hivyo. So pale sasa nataka useme top shotter, weka mawe, weka mawe. Hey, ni mbaya, ni pahali sasa tunatengeneza ama lakini hiyo kitu inafanya nicheke sana haki juu. Unajua mimi napenda kucheka, lakini kusema kweli fans tu na mcomment hapo. Mnapenda vita. Why? Why? Three quarter yenye mnapenda vita. Mngependa tupigane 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 kabisa. Hiyo iliisha and I think mko sawa ikiwa hivyo. Na fikiria sasa pale ilifika, niliwaambia mimi sitataka kuweka mtu kwa mdomo yangu, sitataka nitusiane na mtu, na hiyo story nikasema ifike hapo na isiwahi rudiwa, na sitaiweka kwa mdomo yangu tena. Nilisema I want all of you to see my maturity na msimamo yangu tafadhali, as a man. Na bado napongeza wale waliweza kunipigia simu kwa njia ya heshima na kuweza kuniandikia maujumbe, na pia mimi baada ya kukaa siku moja niliona pia ni kweli haifai, na pia nayo ukiwa mtu wa kutulizwa, kubali kutulia na uachane na vita mingi. Kwiragwo cira wa kĩrimũ noguo ũtũraga riko, so kana nĩ wothoni ũgĩkua. So achana na vita, matusi, uheshimike, hata usipoongelesha mtu, lakini uachane na vita. Heshima itajileta baadaye na urafiki utarejea wenyewe baadaye. So kwa ile kitu nilikuwa nimekupromise ati nakuambia for this and more, ati upokee video za vita. For now, let us say no kwa sababu ya heshima ya wengine na kesho ina muhimu. So asanteni sana, Mimi wenyu Ndolo nawapenda sana, na ile kitu ningependa kukwambia, nikijiita Top Shotter, pia wewe ndio umefanya nikae YouTube. God first, all the best pale ulipo. Boy Mdogo anakutakia mema. Thank you very much, nawapenda sana. Tuendelee sasa na coach Ndolo na mambo ingine mgeni mgeni, but please before niende nitoke hapa, niendelee kuja na come up with an idea, what can we do hizi vita ziweze kuisha. Tunakutarajia wewe na nashukuru sana, thank you sana.